Wewe unaamua nini?
Wewe unataka nini?
Wewe unataka kitu gani?
Wewe unasemaje?
Unajua sometimes mtu anapoongea sauti ya chini usimwone boya. Sawa? Wewe amua, utakuamua.
Ah, wewe ogopi vazi hili?
Amua. Vazi gani?
Hili.
Na kutwanga mimi.
Unatwanga?
Eh.
Unaweza kunitwanga?
Nishike uje uone. Unajua mimi sometimes wewe
Atua. Dalali nitakufumua.
nini kitu gani? Nifumue.
Nitakurukia kichwa.
Unajua sometimes maweza kufanya masuala ya ajabu unajua?
Basi.
Wewe. Takugusa.
Au vipi?
Nakwambia tu ukweli.
Nikubadilishie style.
Mbadilishie style, style gani unapiga wewe?
Ya Kichina.
Ah. Unataka eh?
Eh.
Hii hapa hii.
Hiyo inaitwaje?
Hii hapa nafunua kidevu natoa meno.
Au vipi?
Eh.
Unaona hii?
Kitu gani hicho?
Hiyo taekwondo hii.
Eh.
Dalali kazini, natembea kwa heshima, si mchezo wa macho, ni biashara.
Kwani kitu gani dada?
Dalali, tafadhali kwanza. Unajua tangu ulivyoniambia tunafika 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 hatufiki. Mwendo wa kilomita 1 ndio tumetembea masaa 4. Eh? Dalali, nimechoka unajua. Hiyo nyumba ipo Maka au?
Hivi nikuulize kitu. Wakati nakuuliza kwamba una hela ya usafiri ulijibu kitu gani? Tulisema kwamba hela miguu huna.
Sawa, sina hela lakini sio kwa spidi hii ambayo umenipeleka. Dalali, mwendo wa kilomita 1 masaa 4, serious.
Hiyo kilomita 1 ambayo unasema hiyo ndio kilomita 1 ya dalali. Kutembea paka kwenye nyumba. Unataka nyumba nzuri ama hutaki nyumba nzuri?
Wewe dalali usinichefue unajua. Yaani usinitibue. Natumia miguu na natumia nguvu. Alafu mimi kumbuka ni mtoto wa kike, si unaelewa? Ninachoka. Yaani nimechoka dalali, hebu nihurumie basi.
Dalali kazini, natembea kwa heshima, si mchezo wa macho, ni biashara ya thamani. Ukileta tabasamu.
Ndumba, ile do unapeka wapi?
Sio kabisa kiredio chenye kibovu mwanangu kinakipeleka hapo kwa fundi.
Juzi pasi yangu ndani sioni. Oven yangu ndani pia sioni. Na kuuliza unasema hufahamu chochote. Leo kwa macho yangu nakuona unabeba redio unapeleka nje huko kwenda kuuza.
Sasa kama hii redio ni mbovu nifanyeje? Nilikuwa nasikiza ndani muda si mrefu hapo. Naona kinanichanganyia mafena kikichi. Nikipeleka hapo kwanza kwa mwanangu kwanza akakiangalia angalia mazingira nakirudisha muda si mrefu. Unategemea mimi nakupeleka wapi sasa hivi?
Hivi Ndumba unanichukuliaje mimi? Unanifanya mimi ni mtoto mdogo ambaye redio hii nimetoka kusikiliza hata dakika 3 ndani hazijaisha. Sasa unakuja kuniambia mbovu imeharibika nini?
Cheupe. Ukianza kuangalia rangi yako kwamba inatembea kwenye jua itaharibika, utapata nyumba mbaya Cheupe.
Ah, dalali, usinifanyie hivyo tafadhali.
Sawa? Kwa hiyo naomba uwe mvumilivu. Nyumba kali zipo. Si kama unaelewa? Acha kelele, acha ngenga. Utachanganya kichwa cha dalali. Sisi wote tunarogwa. Nikwambie tu ukweli. Naweza nikarohwa hapa nikaenda kuonyesha nyumba mbaya. Kwa sababu sisi madalali hatupendani. Sasa mimi dalali msafi, smart. Nataka nikuonyeshe nyumba ambayo ukiingia kwenye choo kama umeingia mbinguni.
Yaani wewe dalali unajua unanishangaza wewe. Unanishangaza eh? Mimi ni mtoto wa kike bwana. Nimehitaji nyumba nzuri kwa sababu umeniahidi una nyumba nzuri. Lakini mwendo ambao tumetembea mpaka hapa tulipofika nimechoka. Yaani nakwambia nimechoka. Hem, niambie umbali uliobaki kilomita ngapi?
Yaani nakutafutia nyumba nyeupe kama wewe. Sasa ukiendelea kukichanganya kichwa cha dalali unaweza kupata nyumba na majini.
Hivi Ndumba, nimekukuta humu ndani na kigodoro tu. Yaani hauna chochote humu ndani. Vitu vyote mimi mtoto watu nahangaika napambana. Tuishi vizuri kama wengine. Ndumba, nimeacha kwetu maisha mazuri, yani napata kila kitu. Lakini mtoto watu nikakubali kuja kuishi na wewe, kuvumilia, kuanzisha maisha na wewe. Lakini mwenzangu hubadiliki.
Unachokitafuta unakipata muda si mrefu. Yaani unachokitafuta wewe unakipata. Yaani maisha ya fedhea, maisha ya kweli, maisha ya kiao ndo unaipata. Na kuelekeza kabisa. Ushanifanyisha mimi mwizi baridi.
Hakuna mwanamke yoyote ambaye atakayeweza kukuvumilia mwanamke. Yaani hakuna, maana wewe ujigusi kwa sio chakula, sio sabuni, yaani ujigusi kwa chochote humu ndani. Wanaume wenzio wako nje huko wanafanya kazi. Wewe unategemea kutoa vitu ndani uende ukauze huko nje kwa wenzio. Ni maisha gani haya?
Nyamaza wewe, nyamaza mshamba wewe, nyamaza.
Hapana dalali, huko tusifike. Naomba tu nyumba nzuri, Mimi nimekuelewa, basi nitatembea, tuondoke.
Kuna mama mmoja alinichanganya hivi hivi kama wewe hivi hivi. Anaanza kunivuruga. Hiyo nyumba ikawa na majini 9.
Naomba usinipeleke huko. Twende huko kwenye hiyo nyumba nzuri. Hata kama bado masaa mawili mimi nitatembea, tuondoke.
Aliyokuja kutoa majini ni nani? Ostaz. Na alikuja kutoa majini lakini nyumba ikawa safi. Sasa nipunguzie ngenga, sawa? Kichwa changu kinawaza familia, kinawaza ada, kinawaza chakula, kinawaza kodi yangu mimi ya kwenye nyumba. Na mimi pia niwaze kukutafutia nyumba kali. Sawa? Usinivuruge mbani. Sawa mkali? Tutaya. Unajua una rangi nzuri paka unanichanganya.
Dalali kazini, natembea kwa heshima, si mchezo wa macho, ni biashara ya thamani.
Tende bamura nyumba kali zipo tutaya.
Ukileta tabasamu nitakupa nafasi, lakini usichanganye kazi na mapenzi ya haraka. Mteja akija naweka mezani, kipimo, bei na maneno ya uwazi. Moyo ukipiga na
Usinitishie bwana wewe. Kwa nini nani usiambiwe? Wewe kila siku kutoa vitu ndani na kwenda kuuza nje. Alafu ataka
Mwiba ulionichoma hakuna wa kuchomoa, na nilipojenga ukuta wewe ndio umeubomoa. Mbona kaniki na rangi nyeusi, lakini umeitia doa. Kule mikiki huku hushikiki, zilizosukwa we umezinyoa. Nilikukabidhi meli nikiamini utaiendesha vyema, kumbe moyo wa mkulima, shamba la mahindi we umelilima.
Dalali kazini, natembea kwa heshima, si mchezo wa macho, ni biashara ya thamani. Ukileta tabasamu nitakupa nafasi.
Nafikiri tumefika sehemu husika. Sina haja ya kujitambulisha sana. Nyumba kama mnavyoiona hii hapa. Isiwadanganye nje plasta labda namna gani vipi ukaona vipi. Mwenye nyumba amesema kwamba ukilipa zaidi ya miezi 6 anatandika plasta. Kuhusu milango, mwenye nyumba hana mbambamba, amenyooka kama lula. Yaani hapo mwenye nyumba anatandika aluminium. Kingine kama unavyoona choo kile kisiwadanganye wazee. Mkaona labda kile choo kiko namna gani vipi sijui nini. Kile mzee choo ndani ukiingia kama uko Ulaya. Yaani unavijua vile vijumba vile vya wazee vile wanaonyeshaga kwenye TV vile ukiviona nje vya udongo, lakini ukiingia ndani mzee kama uko Ulaya. Kile choo. Nisiongee sana, ninachosha mapafu yangu, ninapanua mimi. Sina mbambamba, nyumba imenyoka.
Dalali kazini, natembea kwa heshima, si mchezo wa macho, ni biashara ya thamani.
Subiri kwanza baba. Hivi ile nyumba ulionipeleka ni nyumba au ni behela za treni? Eh?
Sasa kwa 30,000 yako ulitegemea kwamba ukute nyumba ina lift?
Yaani dalali, sikutegemea. Nyumba ina vyumba 40 kweli? Kuna waha sijui wauza vyombo, kuna mama ntilie, kuna wamama wa nyumbani. Hivi mimi ndo nikaishi nyumba ile?
Sasa ulitegemea kwamba wewe pesa ulioitoa unataka uishi wapi? Mbinguni ama uishi sehemu gani? Masaki.
Nyumba iko vile. Ah, choo.
Mimi sio wakala wa sensa kwamba nitajua kwamba choo natumia watu wangapi, ila ninavyojua kile choo wanatumia watu wote 40.
Ha.
Kwanza dalali, umetutembeza kote, kumbe nyumba yenyewe ndio hii jamani. Au bado tunaendelea?
Kwanza angalia milango yenyewe, choo chenyewe. Si tulikwambia tutafutie nyumba kama hii?
Ha? Ha? Unazi yake? Wewe babako ana nyumba? Babako ana nyumba? Kama babako angekuwa na nyumba ungekuja kupangisha hii nyumba. Wewe mshenzi nini wewe? Mbona unataka kunipanda kichwani? Alafu mimi ndo maana nilikuwa sitaki kupangisha wanafunzi wa chuo kwa sababu mimi maisha yenu nyie yanaenda kwa sababu ya boom.
Kwa kama maisha yenu yanaenda kwa sababu ya bumu, mmeshapiga bumu, tarehe zenu zimefika, mnanisumbua. Haya, makelele yote hayo mnanisumbua, mnanisumbua. Haya, chumba cha 25,000 unataka chumba cha aina gani?
Kwanza angalia choo. Choo kimefanya kufunikwa na mashuka kweli jamani. Nikioga pale sinaweza nikaonekana.
Kwanza kimezibwa na mabati yale pale.
Haya.
Astaghfirullah.
Angalia mlango. Mlango sana anaweza kapita na nyoka hapa jamani.
Astaghfirullah.
Angalia madirisha.
Astaghfirullah, mtoto unakufuru Mungu mbwa wewe. Sasa hii nyumba kuhusu chini, mwenye nyumba amesema kwamba hiyo hana mbambamba kama nilivyosema, amenyoka, anatandika kioo tiles, na kuhusu juu hapo anapiga vigae, kila kitu kina. Mbona mnataka unipasua kwa ina maana nyumba haijielezi.
Mbona unanifanyia hivyo lakini kweli mimi niwakusha ile nyumba lakini ukiangalia.
Jambo moja, nyumba umeipenda hujaipenda?
Sawa, kwa sababu hela yangu ndogo, lakini bana ungeniangalizia japo nyingine. Sasa ile nyumba kweli dalali.
Naona umeshaanza ruambe. Fanya kitu kimoja. Mimi na wewe tusianze kusumbuana akili. Nimechoka, umechoka. Nipatie hela miguu.
Ya miguu tena wakati nyumba yenyewe haieleweki.
Nipe hela miguu, nyumba gani ieleweke? Katoa mimi nimetoka nimetembea toka kule kwa nyumba ieleweke. Hayo mamlaka wana baba. Huku.
Sasa nataka nikupe shilingi ngapi wakati nyumba yenyewe mimi sijaielewa wala nini?
Hivi ngoja nikuulize dada. Mimi unanichukuliaje kwa mfano? Hem, niangalie juu mpaka chini, alafu unitazame pale kijiweni umwakuta dalali wakoje na mimi nikoje. Mimi ni dalali smart, ndio maana naita dalali kazi. Sio mimi wa kupewa buku. Hii ya watoto waenda kununua chama. Labda kama unaona buku yako ni nzuri na ya maana, kaa nayo utaenda kununua chumvi na watoto wako.
Hebu acha mambo mengi bwana. Haya, hiyo hapo nyingine na kuongeza. Tumemalizana nafikiri.
Hapo sawa. Kwa sababu kwa wakati mwingine inabidi muelewe kwamba sisi ni watu gani na nyinyi ni watu gani. Kwa sababu sisi tunasumbuka sana. Alafu kitu moja ambacho kifahamu, sisi tunarogwa sana na wenye nyumba. Hujui tu pale.
Shaanza kuongea sana.
Sio kuongea sana. Kwa hiyo hiyo hela nyingine ya chumba
Poa bana, mimi naenda zangu chumba mimi sijakielewa bado. Kwa hiyo acha niende, nitakucheki baadaye.
Au nikutafutie sehemu nyingine.
Ikiwezekana.
Basi wewe nenda, afu mimi nikutafutie sehemu nyingine.
Haya.
Wataka kwenye mapoli?
Kwenye mapoli vipi sasa? Nimekuwa kima au?
Haya basi takuangalia sehemu nyingine.
Au umeniboa bwana. Sijui ukoje.
Unajua umenichekesha kitu gani dada? Eti umekuwa kima au umekuwa nguchiro? Mimi nitakula wapi? Hapa kijiweni kwenda kujilimbwasa. Yaani leo nahakikisha naenda kula ogoro ambao ni tatu. Piga chafya mpaka akili sogee. Ah! Hey, waliuba. Leta kazi nimenyooka.
Alafu nyie nikiwatizama mtanipasua kichwa. Anyway, family life. Fanya hivi. Baniani kosa, Mungu kosa. Naombeni hela yangu ya cha mguu.
Hivi wewe dalali, kwa mfano hata wewe mwenyewe unaweza ukaishi kwenye nyumba hii?
Okay, kweli mimi mwenyewe siwezi kuishi hapa.
Ah, kumbe unalijua hilo.
Yaani nilikuwa tuna jaribu tu nikajua labda mtanasa.
Ah, unatujaribu. Hatujaribu.
Hamjajaribika. Ila kiukweli hii nyumba mbaya jamani. Ni kweli nimeleta ndio wapangaji, lakini nyie humo nilikuwa nawaleta chaka. Hii nyumba sasa ikinyesha mvua kubaba bake na jaa maji. Twende. Twende na nyumba nyingine hiyo hamluki. Twendeni. Kile choo sasa nikwambie kitu. Unaona kile choo pale? Kile choo naona kama kina msukule kwa sababu ukiingia tu mle ndani unaweza ukateleza tuondoke. Tuondoke.
Kwanza yale matambaa pia yanatisha.
Twende basi jamani.
Yaani wewe dalali wewe.
Sikiliza, na nyumba hiyo nikiwapeleka hamluki. Yaani hiyo nyumba imenyooka kama maini.
Sasa kama una nyumba mbona umetuleta kwenye nyumba kama hii?
Kwanza tumechoka hata kuzungushwa jamani.
Tumechoka, umetuzungusha. Alafu unatuleta kwenye nyumba kama hii kweli?
Huyu dalali tapeli anaonekana.
Itakuwa tapeli wewe.
Sikiza niwaambie kitu kimoja. Sisi madalali ndo tulivyo. Yaani madalali sio kwamba eti nyumba ya kwanza tu nikulete eti uchukue cha mguu mimi nitapataje? Cha mguu nitapataje?
Kwanza unaweza kujisaidia kwenye choo kama kile?
Sikiliza,
Au umetuona si wachafu au?
Hivi unaweza kuishi kwenye nyumba kama hii?
msipige kelele bana.
Sisi tumekwambia utafutie nyumba nzuri yenye choo, ipo smart.
Unataka nyumba yenye tiles, gypsum, feni juu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bei gani?
50,000.
50,000. 50,000. Barida, nifuateni. Follow me. Follow me.
Ni wewe. Anyway, tuachane naye. Yaani kusema ukweli mganga, sikutegemea kama wewe vitu hivi unaviweza. Kumbe sio uganga tu.
Unajua nini? Mimi mwenzako napiga kazi. Yaani kazi. Napiga mwenyewe, nikiona nashindwa wanakuja majini wangu. Yaani mimi nabaruza. Nikiona sasa majini nao nashindwa nakuja mwenyewe. Kwa ndio maana raha ulizozipata zote. Kwa sababu nimekuja kukuletea raha, furaha. Sina shida.
Yaani sijui nilikuwa najihisi niko wapi mpaka nimesahau kama wewe ni mganga.
Kwa sababu umetaka nikupe kazi, ndio maana nikakupa kazi. Kwa hiyo kuhusu vitu kama hivyo wala usijali.
Basi baba mpenzi wewe nenda.
Sasa naendaje? Chukua hili kwanza.
Jamani.
Malbatu. Baby. Bye.
Dalali kazi.
Mpenzi wangu vipi, mbona kuna nusa, kuna shida gani?
Nasikia vitu tofauti. Nasikia inanuka tunguli tunguli, yani vitu vya waganga waganga.
Nini hiyo inanuka?
Sio nini. Kwa sababu mimi yako harufu naijua. Hii ya leo inanuka tunguli tunguli, yani ina marashi yale ya kiganga ganga. Wewe kuna nini humu ndani?